Na Mungu. Lolote lile linalotokea ujue Mungu ataweza tu kusimama na wewe. Katika hali ya kushangaza, binti mmoja mkazi wa Nyasaka, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, amesusiwa msiba wa mwanawe na kufukuzwa katika nyumba aliyokuwa akiishi, hivyo kulazimika kupeleka msiba huo kiwanjani. Vestina Justus amebainisha kufukuzwa na ndugu wa mwanaume ambao wanadai kuto kumtambua binti huyo, ilhali ameishi katika nyumba hiyo kwa miaka kadhaa tangu baba mwenye nyumba afariki dunia. Mwanahabari wetu Sudi Shabani ameliangazia sekeseke hili na kutuandalia jicho letu mkoani usiku huu.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, msemo ambao unajidhihirisha katika tukio hili. Msiba huu ni wa aina yake kwa Vestina Justus ambaye sasa anakosa faraja kutoka kwa ndugu kama ilivyozoeleka na kwenda kinyume na kauli isemayo mchuma janga hula na wakwao. Binti huyu anashangazwa na hatua ya kufukuzwa katika nyumba hiyo, kwani amekuwa akiishi hapo na kulea watoto wa mwenye nyumba ambaye kwa sasa ni marehemu mjomba wake, baada ya shangazi yake kuondoka kuelekea Dar es Salaam kikazi.
Kuja kukorofishana nao ndugu zake na shemeji zake, mimi nilikuwa sipo, vingine nilikuwa sipo kabisa. Nilikuja hapa wakawa eti nisema wana ugomvi.
Pengine unaweza ukafikiri hapa panafanyika mkutano wa hadhara kwa wananchi, lakini ni wakazi wa mtaa huu ambao wanaamua kukusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya kuandaa shughuli za mazishi kutokana na wao kufukuzwa pamoja na kupewa vitisho. Ni mojawapo ya shughuli katika uwanja ambao ulitarajiwa kufanyika msiba wa mtoto David Yohana ambaye alifariki Agosti 9 mwaka huu. Lakini wananchi wa maeneo haya wamekataa, wamesema liwalo na liwe, msiba utarudi kule ambako mwenye nyumba ambaye alikataa kufanyika kwa msiba huo.
Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba hatutakiwi kufanyia hapa maafa haya kwa sababu huyu mtu hamtambui.
Yule mfiwa alikuwa ni mwenyeji hapa na ameishi hapa siku nyingi. Sasa haitoleta picha nzuri kwamba kufanyikia msiba uwanjani.
Kwa kina baba, kina mama wenye nani, wenye moyo kama huu waache. Wawe na imani basi, wawe na ile roho ya utu. Unapomfukuza mwenzio ukasema hivi sitaki. Hapa sio hivi, labda akija ataacha ule msiba hapa. Ni tukio la mara moja tu, ya ataenda atabaki kama jinsi walivyo.
Hali hii inapelekea kumtafuta kwa njia ya simu shangazi wa binti Vestina Justus ili kutoa mzizi wa tukio hilo.
Yule binti ni mtoto wa kakaangu mimi. Yule mtu alikuwa anawafukuza mimi, yule ni shemeji yangu mimi. Ambaye ni kaka yake na marehemu. Limeniumiza sana. Limeniumiza sana kwa sababu mimi watoto wangu walitaka wahangaike, wakose mwangalizi, na ndio maana ya kufanya visa vyote hawataki mimi mtu akae pale nyumbani kwangu ili nikose mwangalizi wa nyumba.
Hata hivyo, juhudi za kumtafuta mmoja wa wanandugu ambaye alipinga kufanyika kwa msiba huo, Amfrem Katundu, hazikufua dafu mara baada ya Star TV kumpigia simu na kutokuwa tayari kuzungumzia swala hilo. Oh, masikini mtoto David Yohana mwenye umri wa miezi 9 sasa. Hii ndiyo safari yake ya mwisho ambayo imekuwa ya misukosuko. Sudi Shabani, Star TV, Mwanza.